Karibu sana mtazamaji wa Son Media TZ. Asante sana kwa ambaye umesubscribe na wewe ambaye bado haujasubscribe, nikusii tafadhali subscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo pindi ninapozitoa. Wakati klabu ya Simba ikiendelea na maandalizi ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast utakaochezwa tarehe 25 mwezi wa 11 majira ya saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Akili za mabosi au viongozi wa klabu hiyo kwa wakati huu anatazama zaidi katika dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2023 ili kufanya usajili mkubwa na usajili wa nguvu utakaoleta maboresho makubwa katika kikosi hicho kwa ajili ya michezo ya kimataifa na michezo ya ndani. Miongoni mwa maeneo ambayo klabu ya Simba inapanga kuyaboresha ni katika eneo la katikati, yani kuongeza viungo, na hapa Simba inataka kufanya usajili wa kiungo mkabaji. Ukitazama viungo waliopo ndani ya klabu ya Simba kwa wakati huu ambaye ni Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté pamoja na Ngoma, hawa kwa asilimia kubwa si viungo wakabaji, hivyo Simba inataka kufanya usajili wa kiungo mkabaji ambaye atakuja kuisaidia timu hiyo katika eneo la ulinzi. Nasoro Kapama anaweza kucheza nafasi ya kiungo mkabaji, lakini ubora wake umekuwa kutia mashaka na amekuwa hapati nafasi ya kucheza katika kikosi hicho. Hivyo Simba imelenga kumsajili Yusuf Kagoma kutokea katika klabu ya Singida Fountain Gate FC. Msimu wa mwaka jana wa mwaka 2022-2023 Simba ilifanya jitihada za kumsajili Kagoma lakini ikashindikana. Mwanzoni mwa msimu huu pia Simba ilifanya jitihada za kumsajili Yusuf Kagoma kutokea katika klabu ya Singida lakini pia ikashindikana. Hivyo mabosi wa klabu ya Simba wanafanya kila liwezekanalo ili kupata saini ya Yusuf Kagoma wakati wa dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa mwezi wa 12 ili kuongeza nguvu zaidi katika eneo la katikati. Kama usajili huu utakamilika, je, unadhani Simba atakuwa amelamba dume? Niandikie maoni yako hapo chini. Hii ni Son Media TZ mtazamaji, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo.